Hivi ulishaifanya jambo gani alafu moja kwa moja jamii au mtaa unaotokea ukakurecognize, kwa maana ya kwamba kutambua mchango wako kwa lile jambo ambalo ulilifanya kuonekana kuwa ni positive sana kwa namna moja ama nyingine? Kama hujawahi kufanya, hebu fanya hivyo ili uweze kupata utambuzi huo ambao kimsingi unaweza kukujenga na kukutoa kimasomaso kwenye maisha ambayo unakuwa unayaishi. Basi acha nikutoe moja kwa moja kutoka hapa Raksiri Mwanza nikudondoshe mpaka pale mkoani Shinyanga, hususan katika mtaa wa Nyasubi wilayani Kahama pale. Kipo kisa ambacho kinamhusisha rapa na mwanamuziki wa hip hop kutoka nchini kwetu Tanzania ambaye si mwingine anakwenda kwa jina la Nacha Awesome. Ebana, Nacha Awesome ameweza kupewa heshima yake ya kipekee sana na wakazi pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa wa Nyasubi. Serikali ya mtaa wa Nyasubi kupitia mwenyekiti wake Bwana Leonard wameweza kumheshimisha mwanamuziki huyu kwa kuteua barabara moja na kuipa jina la Nacha, kwa maana ya kwamba barabara hiyo inaitwa barabara ya Nacha au kwa kimombo unaweza ukasema Nacha Road. Uamuzi huu umefanyika kwa kutambua mchango wa Nacha kupitia muziki wake, lakini pia wameipa jina hilo ili kuenzi mawazo ya msanii huyo. Mbali na yote, wanaunga mkono jitihada ambazo anazifanya mwanamuziki huyu kupitia game yake ya muziki wa hip hop hapa nchini kwetu Tanzania. E bana, kisa hiki naweza nikakihusisha moja kwa moja na ile heshima ambayo alipewa Bad Girl Riri Rihanna huko nyumbani kwao katika kisiwa cha Barbados baada ya kupewa jina la mtaa. E bana, Rihanna pia alishawahi kuheshimishwa kwa mtaa wa huko Barbados kupewa jina la Rihanna, kwa maana ya kwamba kutambua mchango pamoja na kile ambacho anakifanya mwanadada huyu kwenye game yake ya muziki, au sio? Sasa imekuwa hivyo pia kwa Nacha Awesome, na naweza nikasema kwamba kibongobongo game ya muziki wa hip hop inaonekana kupiga mwingi ukikompea na aina nyingine ya muziki ambao unafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Unaweza kuungana na mimi kwa sababu mwaka 2010 tuliweza kumpata mbunge wa kwanza mwanamuziki ambaye aliwakilisha jimbo la Mbeya Town, Mbeya City, au sio? Mbeya mjini pale. Si mwingine ni Jongwe Joseph Mbilinyi, au unaweza kumuita Sugu. Aliweza kupewa heshima hii na wananchi kwa kutambua kile ambacho anakifanya, lakini mchango wake ambao ako nao kwenye game ya muziki, na wakaweza kumheshimisha na akawa mbunge kuwakilisha wananchi wa jimbo lile. Mwaka 2015 pia tukampata mtu mwingine ambaye aliheshimishwa pia na wananchi kule sehemu ambapo anatoka. Huyu si mwingine ni Joseph Haule, au unaweza kumuita Professor J, mzee wa Mitulinga. Pia aliweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa watu pamoja na wanyama akiwakilisha jimbo la Mikumi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama itoshi, mwaka 2020 pia tukampata mbunge mwingine ambaye aliwakilisha jimbo la Muheza, si mwingine ni Hamisi Mwinjuma ambaye this time around ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mwana FA. Ni heshima nyingine pia ambayo tumeiona kabisa moja kwa moja mtu akiheshimishwa na sehemu aliyotoka kutokana na mchango wa kile ambacho anakifanya kwenye maisha yake ya muziki. Kwenye muziki wa Bongo Flava au waimbaji hapa na pale, bado hatujapata mtu ambaye amepewa labda jina la mtaa, amepewa dhamana ya uongozi kuwakilisha mtaa hapa na pale. Wana hip hop wanaonekana kuendelea kupiga mwingi kwenye kitu kama hicho hapo. All in all, hongera sana mwanetu Nacha Awesome all the way from Nyasubi ndani ya Mbanyu kwa heshima ambayo umeweza kupewa na mtaa wako unaotokea kwa kutambua kile ambacho unakifanya kwenye game ya muziki hapa nchini Tanzania, kwenye muziki wa Bongo Flava hususan katika kipengele cha hip hop. Bana, mimi ni Mausha Prasa, this is VOT ENT ya VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu at VOT Media, lakini pia tunapatikana at VOT_media Instagram pamoja na Twitter, huku Facebook tunapatikana at VOT Media TZ. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.